Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikitika kama kuna kijana amekaa huku. Amen.
Ay, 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 ay.
Yaani nasikitika sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu husema leo huwa inaisha lakini kesho huwa haifiki. Amen.
Amen.
Leo huwa inaisha lakini kesho huwa haifiki. Amina.
Amen.
Tumekaa mwaka umeisha tukasema kesho kesho, Jumapili Jumapili, Jumapili Jumapili, lakini imekuwa ni leo. Amina. Haijawa kesho, imekuwa ni leo. Amina. Amen. Baba na mama tunawashukuru, tunawapenda, mnatuombea, mnatubeba. Yaani kwa upendo wenu hatuna cha kuwalipa. Amina. Amen. Tunaonyesha tu kidogo ambapo mnafanya. Amina. Hatuwezi kufanya kwa ukubwa kwa vile ambavyo mnatufanyia, hatuwezi kuwalipa, lakini tunajaribu kugusa kidogo kidogo. Amina. Sisi ni vijana wenu wa Boko, tunaomba mtupokee. Amina. Tumejitoa vijana wako, tumejitoa kwa kidogo tulipoweza. Amina.
Amen.
Natumaini wakati mwingine tutafanya zaidi na zaidi. Haleluya.
Amen.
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 Kijana uliyekaa huku, next time nakuomba uwepo huku. Amina.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema vijana sisi tuna nguvu. Amina. Tuna nguvu na Biblia inasema tumemshinda shetani. Amina. Sasa ili tuonyeshe tumemshinda shetani lazima tusimame na baba yetu. Amen. Amina. Na kwa nyepesi nyepesi nilizosikia ni kwamba fundi atakayetumia hizi rangi katika nyumba ya baba askofu, nimesikia nyepesi nyepesi amekuja kuokoka. Amen.
Yeah.
Naomba hakuna Mungu kama wewe Bwana, tunaweza, unaweza.
Unaweza
Yeah, yeah.
Mungu kama wewe Bwana.
Yeah, unaweza,
Unaweza.
Yeah, yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Amen.
Amen.
Naomba nimpe mwenyekiti wangu aweze kusema neno au maneno. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya vijana. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu nyinyi wazazi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu askofu na mama yetu askofu. Hakika askofu alituambia vijana anataka amalize mwaka na sisi. Na sisi tukasema sawa baba, tupo tayari. Tunamshukuru Mungu siku ya leo imefika kama alivyosema msemaji wa idara. Unajua mimi sio msemaji, sasa nashindwa hata cha kusema. Ila kikubwa ni kwamba vijana wametegemeza hicho walichokifanya na wakamletea na kondoo aendelee kumchunga.
Yeah.
Yaani mimi kwangu kile walichokitegemeza naweza nikakisahau. Ile yule kondoo ambayo wamemletea mchungaji aendelee kumchunga.
Yeah.
Hakika hilo ndio kusudi. Moyo wangu umefurahi sana kwa ajili ya vijana hao. Baba, umesema kanisa ni la injili na maombi. Sasa naona wameanza kufanya kwenye injili. Nashukuru sana. Naomba kanisa tushikamane kwa pamoja, viongozi wenzangu pia, vijana pia, tuzidi kusonga mbele na mwakani tuzidi kufanya zaidi. Amina.
Oh.
Haleluya. Nina mshangaa Mungu kwa kuwa kanisa hili linaendelea kukua katika ufahamu wa kiroho. Hebu sema ufahamu wa kiroho.
Fahamu wa kiroho.
Najua tunapoongea Roho Mtakatifu tuna maana ya roho saba za Mungu, na Kati ya roho saba za Mungu kuna roho inaitwa roho ya ufahamu. Roho ya ufahamu ni ile inayokuambia kitu sahihi cha kufanya. Amen. Ama kitu sahihi cha kumfanyia mtu. Hii inaitwa roho ya ufunuo. Amen. Ya kwamba kitu gani utakifanya alafu kitamgusa yule uliyemfanyia. Ni ufahamu, ni ufunuo. Kuna wakati kama kanisa mlinitegemeza matairi ya gari, na gari lile ilikuwa halina matairi ambayo inastahili. Nikasema hawa sasa wanatoka kuwa watoto wanakuwa wana, wana ufunuo. Sasa nadhani watu huja nyumbani kwangu wanaona ile nyumba na nini, wengine wakiangalia fence wanaona vijana wenye ufunuo ndio tunaowahitaji katika madhabahu hii. Unajua kuna wakati sisi tunaweza tusifanye mambo yetu tukafanya mambo ya wengine ama mambo ya kanisa, ama tukaacha mambo ya maisha yetu kabisa tukafanya yale ya kanisa. Sasa kama unapata vijana wenye ufunuo wakasema huyu baba huyu kuna mambo anafanya ya kanisa, anafanya kwa ajili yetu, na ya kwake hayaoni kama ni ya muhimu. Afu Bwana anawaambia fanyeni yaliyo ya kwake. Ni jana tu hawa wanajua nimeshinda napita nazunguka na nikawa naangalia itakuwaje hapa. Lakini nilichokiwaza ndicho nilichokifanya. Na mimi nilikuwa sijui kwamba nitafanyaje hapa. Mungu awabariki sana sana sana. Mwenyekiti, Mungu awabariki sana. Na mimi naomba niombe sana kwa ajili yenu. Tusome neno katika Waefeso. Hili ndilo nalotaka litokee katika maisha ya vijana hawa. Waefeso 1. Kwa sababu ikiwa kanisa litaendelea katika ufunuo, tutafika mbali sana. Hakuna mtu atatugusa. Tutafanya mambo makubwa kwenye madhabahu. Na katika maisha yenu Mungu atafanya mambo makubwa. Unajua ukifanya kitu ambacho kuhani angetamani kutendewa, ukafanya bila kuambiwa, basi wewe na hakika Mungu atafanya kitu kikubwa kwa ajili yako. Biblia inasemaje? Waefeso 1 anza mstari wa 17. Paza sauti. Hili ndilo ombi langu. Na haya ni maombi ya Mtume Paulo. Haya ni maombi kabisa. Ukisoma utajua kwamba ni maombi, lakini haya ni maombi. Biblia inasema
Waefeso 1:17-18. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu,
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima
awape ninyi vijana roho ya hekima zaidi
na ya ufunuo
na ya ufunuo zaidi katika kumjua yeye.
katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
na utajiri wa utukufu
na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa vijana, endelea mpaka mstari wa 21, kuna mambo makubwa. Amen. Neno hili lina maana ya kwamba ufunuo ukiendelea katika mioyo yenu, Bwana anaweka ndani yenu utajiri. Sema utajiri. Yeye ana utajiri. Wakati mwingine tunashindwa kuwa vile alivyo kwa sababu tunakosa mafunuo. Mafunuo tu. Haleluya. Mafunuo tu. Haleluya. Kwa hivi lichukueni ile andiko. Hebu rudia, alafu watanifuata vile ninavyosema. Mungu,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
sema Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo,
Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, Baba wa utukufu,
Baba wa utukufu.
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima,
Sema, anipe mimi
anipe mimi roho ya hekima na ya ufunuo
roho ya hekima na ya ufunuo
katika kumjua yeye.
katika kumjua yeye.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya moyo wangu yatiwe nuru,
mjue tumaini la mwito wake,
nijue tumaini la mwito wake
mjue tumaini jinsi lilivyo,
jinsi lilivyo,
na utajiri wa utukufu wa urithi wake,
na utajiri wa utukufu wa uweza wake
katika watakatifu jinsi ulivyo.
katika watakatifu jinsi ulivyo. Haleluya. Mama mchungaji, tumekwisha waombea. Tamka neno alafu nitapaza sauti kwa Bwana. Nimekuwa namuomba Mungu kanisa linalokuwa, na naona jinsi kanisa linavyokuwa. Kwa vile ambavyo wanatenda ndivyo naona kwamba mmekuwa. Unajua hata mzazi wa kawaida akiona tu mtoto miaka 17, miaka 21 anaingia tu anatoka, miaka 30 hawezi kufanya kitu ambacho kinamgusa. Hawezi kuwa na furaha. Sasa hili ni jambo la kiroho na kubwa katika maisha yangu mimi kama mtumishi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno langu kwenu vijana pamoja na kanisa ni kwamba Mungu azidi kuwainua na kuwabariki. Nitaendelea kuwaombea. Amina.
Tuombe. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu mwana Mungu, yeye ambaye ni neno, neno linaloumba, neno linalofanya mambo yatokee katika maisha ya mwanadamu, ninalituma hili neno kwa jina la Yesu Kristo likaumbe sawasawa na vile ulivyoambia Yeremia. Uliangalia neno lako upate kulitimiza. Ninaiamuru kwa jina la Yesu Kristo roho ya hekima kwa vijana hawa. Ninaiamuru kwa jina la Yesu roho ya ufunuo kwa vijana hawa, kwa damu ya mwanakondoo, Bwana wa mabwana ukawafunike. Nami naomba ufungue ufahamu wao kwa jina la Yesu katika maisha yao, ufahamu katika huduma, ufahamu katika maisha, kila wanachokifanya na huduma, kila wanachokifanya katika maisha yao, kila wanachogusa katika maisha yao, kazi zao, biashara zao. Mungu wa miungu, roho ya hekima, roho ya ufunuo, roho ya ufahamu, Bwana wa Bwana ikawaongoze, wajue iko hazina, hazina zilizofichwa, hazina za Baba Mungu uliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo, Bwana wa mabwana, wakaione hazina ambayo Bwana umewekea katika maisha yao, lile tumaini, tumaini la kuinuliwa, tumaini la utoshelevu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako. Wape akili wakaongezeke, wape akili wakakue. Inatosha ya kwamba wamegusa moyo wako, wamegusa moyo wangu. Inatosha ya kwamba macho yao yanatiwa nuru, yanapata kuona Bwana wa mabwana. Njia yao imulikwe kwa nuru, ile nuru ambayo haizuiliwi na bahari, ile nuru ambayo haizuiliwi na ardhi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaifunga mashariki, haitaleta uharibifu. Ninaifunga magharibi, haitaleta mauti. Ninaifunga kusini, haitaleta huzuni. Ninaifunga kaskazini, haitaleta majuto, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako. Ninaomba ukawainue kwa ufunuo wako, Roho Mtakatifu ukisema nao, kila neno wanalolitamka katika ndimi zao litoke kwako Roho Mtakatifu. Wanapoongea na watumishi, wanapoongea na wanadamu, mahali pa biashara, mahala pa kazi, shika Vinywa vyao, shika vinywa vyao, hekima yako ikatawale, ili hazina za mbinguni zifunguke. Nami ninazifungua kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nikipokea sadaka hii, nikipokea zawadi hii, nikipokea dhabihu hii walioitoa wakati mwaka unakwenda kuisha, wanaweka alama katika maisha yangu, katika moyo wangu, nami ninaomba Bwana uweke alama katika maisha yao, wang'are kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana awabariki sana. Amina, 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 amina. Amen, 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 amen. Tunasubiri, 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 tumshangilie huyu Bwana. Tunasubiri vinanda, tunasubiri kinubi.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana.
Wangapi wako tayari kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Yosefu yuko tayari kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Sijasikia shangwe na vigelegele. Kanisa, unaweza kusimama juu. Kanisa, unaweza kusimama juu. Vijana wanafanya kitu ambacho tunasema ni double double. Haamini kwamba anakanyaga hizo kanga. Kwa hivyo anauliza, nimewekewa mimi nikanyage?
Amina.
Basi kanyaga alafu itaelekea huko. Vyovyote tu wewe kanyaga, ukivua viatu sawa, usipovua sawa. Wewe kanyaga. Kanyaga. Makofi hayatoshi kwa Yehova. Piga magoti sasa. Ikiwa yuko kijana mwingine, mtu mwingine ambaye yuko tayari kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aje. Karibu dada. Karibu. Karibu. Haleluya. Hiyo ndio kazi njema kuliko kazi nyingine yoyote. Tumetumwa na Yesu kuokoa roho. Haleluya. Ikiwa uko tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akusamehe dhambi zako, haijalishi ulitenda nini. Karibu, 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 karibu. Angels of Worship, naomba nyimbo, naomba nyimbo.
Waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana,
Alifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana yeye.
Alifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Oh, twende,
Nyumbani kwa Bwana.
twende
Nyumbani kwa Bwana.
nyumbani kwa Bwana.
Basi ninyi ambao mmepiga magoti kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, na damu yake iliyomwagika msalabani ifute makosa, ifute dhambi, ifute maovu, mtakaswe na damu ya mwana-kondoo. Basi naomba tamka neno hili pamoja nami. Sema: Mungu uliye hai,
Mungu uliye hai,
katika jina la Yesu
katika jina la Yesu
ninakuja mbele zako.
nakuja mbele yako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mwokozi wangu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mwokozi wangu.
Asubuhi ya leo, mchana huu wa leo.
Asubuhi ya leo.
Mchana wa